Salamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Huu ujumbe ukufikie wewe Mheshimiwa Sarai na hao bloggers wako. Mimi hata mkaniita con lady, hata mkaniita con woman, ukweli nitawaambia. Zungusheni picha yangu mpaka mchoke. Hiyo picha yenye mwazungusha ni picha ambayo Ruto alinirusha kwa peji yake. Mkaenda mkatafuta hiyo picha kwa sababu mwajua Ruto ndo alirusha, mwa blackmail vitu ati Ruto ndo amezungumza. Sasa nikwambia Mheshimiwa Sarai, hautamharibia Ruto kura. Alafu ati mimi mtu wake wa mashinani ambaye wanaweka effort yangu namtafutia Ruto kura, ati nisizungumze? Mimi nitakwambia ukweli mara. Hakuna UDA Mombasa. Kwa nini tufiche? Na UDA umeiua. Kwa nini tufiche? Alafu mtu kama Fatma Barayani, Fatma Barayani weza kunifanyia mimi nini? Weza kunifananisha mimi na Fatma Barayani? Awe asoma, awe lawyer, awe na hawezi ingia ground venye mimi naingia, na hawezi leta kura za Ruto zile mimi naleta. Sasa kama Fatma Barayani ni mwanamke, aingie mashinani amtafutie Ruto kura. Lakini msitafute picha yangu kuizungusha ati huyu mwanamke ndiye koni mkubwa. Mimi ni koni. Mwalimu wangu ni wewe Sarai. Wewe ndio ulinifundisha uwizi. Usiniite mimi koni. Na watu wako hao, sijui Ahmed wako, wewe vijana wako, usiniite mimi koni. Wakati wao kama mimi ni koni, wao ni wenzangu, walijuaje? Mwizi hujua waizi wenzake. Nilipokuwa kwenu nilikuwa malaika. Nikija kwa ofisi ya UDA, si ofisi ya Sarai. Ofisi ilikuwa na Madam Veronica. Na Madam Veronica akaondoka, Malala akashika, Malala akaenda, na Sarai yuko, na Sarai atakwenda, na mwingine atakwenda. Hakuna mtu za kunizuia mimi kuja katika ofisi ya UDA. Ofisi ya UDA si ya mama wa mtu, wala si ya baba wa mtu. Na ikiwa nilitumia nguvu zangu kumtafutia Ruto kura, ukweli nitauzungumza. Mombasa hakuna UDA. Na hakuna mtu mwingine yuwazungumza. Mimi ndio nazungumza. Kwa sababu huyo Igin, huyo Kiptoo, hiyo ofisi wanajua effort yangu, kazi niliyofanya hiyo chama. Kwa hiyo msinipimie pumzi. Hakuna mtu anaweza kunipimia pumzi. Take it from me. Nitawaambia venye kwaenda. Na msimdanganye Ruto ati wewe ni SG, ati unshika Mombasa. Sarai hakuna mtu ya kutaka Mombasa. Mombasa watu wanchoka na dharau zako, watu wanchoka na attitude zako, watu wanchoka hauna foundation. Watu uliotoka nao kutoka ukiwa Wiper mpaka leo, tuoneshe mfano umewafanyia nini? Unguja kushikana na watu wengine juzi juzi tu. Fatma Barayani waingia UDA antukuta. Mimi niko mashinani masaa 24 na wamama na wabembeleza wampigie kura Ruto. Huyo Fatma Barayani waingia mashinani. Ati mwenda kuni blackmail, ati con woman. Yes, serikali ni yangu. Ndio maana naiba na nitaiba na nitaendelea kuiba. Kama wewe ni mwanamume ama mimi ni mwanamke, kuna evidence na evidence. Nenda polisi, katafute ma CID, uwaambie huyu mwanamke yuiba, mbona mnishiki? Sasa mniache naiba na nitaendelea kuiba. Na kama wamama nawaibia na mwingine yuweza kwenda kuiba na aende akawaibie. Kenya si yetu sote. Mimi nitaiba mchana na usiku. Na hao mama ninawaibia ndio mtanikuta nao. Lakini Sarai tutakwambia ukweli. Na kiongozi mzuri ni yule anayekubali kukosolewa. Mbona wewe hutaki kukosolewa? Ati wenda kuniwekea Fatma Barayani wa mtaja Mohamed Ali. Mwenda mkamtengenezee. Fatma Barayani anakuwa blogger wa Moha. Moha nitafuta mahali ankai wa mtaja Moha mahali ambako astahili hata kutajwa. Ati antumwa, anitume. Nyinyi muona mimi na miaka 10 ama mimi na miaka 20. Mimi ni mtu mzima na watoto wangu na familia yangu, my friend. Sitafanyia siasa mtu akishiba yeye na watu wake. Mimi kazi yangu ni kupiga kelele na kuingia ground kutafutia kura. Mumwambie Ruto ukweli. Kura za UDA Mombasa County hakuna. Watu wamekasirika. Tunajaribu kuleta kura pamoja sahihi. Na huko kwa Ruto ndio niko. Sarai, tutabanana na wewe huko huko. Huyo Ruto ambaye mbosi wako, mimi Ruto pia mbosi wangu. Sasa usipate shida ukiambia watu waniite mwizi eh? Hassan Sarai. Waambie waende polisi na wakatoe na evidence na ushahidi. Na mimi niko masaa 24 na hii Kenya ndo nitaizunguka na Ruto ndo nitamtafutia kura, lakini Sarai nitakukanyaga. Take it from me. Nitakukanyaga, hutapenda. Hii Mombasa si yako bwana. Ulikuwa governor lini? Ulikuwa senator on 5 years. Ulitufanyia nini?
Ulikuwa senator, tuambie ulitufanyia nini? Hata sasa hii tukae tuje tukupatie governor. Divide and rule. Kila mtu kwako ni mbaya, watuletie ukabila na urangi. Nyinyi ndio mko na urangi na ukabila. Amutaki wa bara, mwanyanyasa wa bara. Chama ni wa Mswahili, women leader wa Mswahili. Wabara kazi yao mkupiga kura, wakitafutia kura viongozi, mkishiba mkitukanyaga. Mtajua Mombasa ni ya kila mtu, si ya Waswahili. Mombasa mtajua kuna Wabaluya, kuna Wakikuyu, kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Mijikenda. Safari hii tutawanyoosha, labda mpange kuiba kura, lakini kama ni kura kupigwa, hakuna mahali viongozi mtakwenda mtatupangia ama mtatupimia pumzi, na hakuna vile mtatupanga, my friend. Watu wameamka. Niliwaambia kura ya Ruto haina mjadala. Kura ya Ruto muniachie, nitapambana, wamama watamtafutia Ruto kura, lakini usije na kiburi chako Sarai, ati Milly niko lady utumani watu wanitukane, nitakuacha. Nitakwambia na hakuna mahali utanipeleka. Nitakwambia na wewe ni SG, sikutukani na kupa fact. Na kama waweza kunifanya chenye waweza kunifanya ukanifanye, nione.